Katika jiji la Amsterdam huko Uholanzi, moja kati ya jiji ambalo linakadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 219.32 na likiwa linakadiriwa kuwa na zaidi ya watu 872,680. Washikaji watatu hivi kutoka katika eneo hilo la Amsterdam waliona sio kesi wala sio dawa. Mwaka 2008 wakaanzisha blog yao, na blog yao wakaipa jina la DAILY PAPER. Ilikuwa ni moja kati ya blog ambazo zinadili na kutoa habari, lakini washikaji hao walifahamika kama Hussein Suleiman, Jefferson Osei pamoja na Abdalrahman Tabisin, huku wakiwa wana asili ya kutokea Somalia, lakini kwa kipindi hicho walikuwa wanaishi Amsterdam huko Uholanzi. Sasa washikaji mwaka 2008 wakaanzisha blog yao. Blog yao ikaenda viral sana kwa kutoa habari, lakini mwaka 2010 wakaona sio kesi wala sio dawa, wakaweza kuanzisha kampuni yao ambayo waliipa jina hilo hilo la blog ambayo inafahamika kama DAILY PAPER, na ikaanza kuuza nguo za kike pamoja na za kiume pamoja na nguo za michezo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka Mei 2015 ilikuwa ni moja kati ya makampuni ambayo yanamilikiwa na Waafrika ambayo yana mauzo, yani kwenye mauzo yako juu sana kwenye upande wa fashion ambayo ilitengenezwa na washikaji watatu, na hii inafahamika kama DAILY PAPER. Sasa story kubwa ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania ameona sio kesi wala sio dawa, yeye akiwa katika eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles nchini Marekani akaamua kuvunja kibubu, yani akaamua kuingia kwenye wallet na akachukua mpunga mrefu kwenda kununua bidhaa ambazo zinauzwa bei ghali. Yani ukizungumzia kampuni kubwa za mavazi huwezi ukaacha kuitaja DAILY PAPER. Utawataja kina Michael Kors, utawataja kina Gianni Versace, utawataja kina Adidas, kina Nike, utawataja kina Balenciaga, lakini pia hautaacha kutaja kampuni kubwa kama DAILY PAPER. Harmonize ameamua kujitosa na kwenda kununua nguo katika makampuni ya DAILY PAPER huku zikiwa zina chata OG ya DAILY PAPER. Inaonyesha the way ambavyo mtu mzima Harmonize ameamua kujivunja kibubu na kwenda kununua BRAND kubwa duniani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, nguo hizo ambazo amezinunua ni nguo ambazo zina mahadhi fulani hivi kama zinataka kufanana na za kijeshi. Kwa hiyo huu umekuwa ni mwendelezo wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kuendeleza maybe jina lake, as you know kwamba mtu mzima Harmonize tangia mwaka 2019 toka alivyoenda kuvaa show yake Juba akawa amejaza uwanja, aliweza kujipa jina la Jeshi, na kwa maana ya jeshi la mtu mmoja, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya saini ambayo ilionyesha kwamba mtu mzima Jeshi anakuja kujiondoa au kujimultiply by zero kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, kwa maana ya Wasafi Classic Baby chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine wakipenda kumuita Diamond Nyange, na kuna timu fulani hivi inapendelea kumuita Sadara. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ambao amekuwa akilienzi jina lake la Jeshi mpaka this time around linamfanya azidi kufanya mambo makubwa katika game ya muziki wa Bongo Flava. And as we all know, this time around yupo katika ziara yake ya kimuziki. Ziara yake ya kimuziki ilimfanya aondoke Septemba 2 kutoka nchini, lakini pia ziara yake ya kimuziki hiyo ilianzia Ohio mpaka this time around imekomea kwenye show ya 6 ambayo alifanya siku ya jana, na hii ilikuwa ni kwenye uhuru, sherehe za kushangilia uhuru wa Uganda ambazo zilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles. As we all know kwamba Uganda ilipata uhuru Oktoba 9 mwaka 1962. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya mtu kutokea Afrika Mashariki pekee, kutokea Tanzania pekee ambaye amepata nafasi ya kwenda kuiwakilisha Bongo Tanzania au kwenda kuiwakilisha Swahili Nation au kwenda kuiwakilisha Bongo Flava katika tamasha hilo la kuweza kusherehekea uhuru wa Uganda kwa watu ambao wanatokea Uganda lakini wanaishi nchini Marekani, na hiyo ilifanyika Los Angeles jana, na Harmonize inasemekana ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuamsha kinoma noma katika sherehe hiyo. Sasa kikubwa ambacho nategemea kama una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na mfumo wetu Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunaloka yale mainfotainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Na kikubwa pia shout out kwa net kutoka 254 Kenya, mmekuwa mkishare love kwa comment section bila kusawa net kutoka 256 Nazungumzia Uganda, mmekuwa ni watu ambao mna show love now and then, na pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba game ya muziki wa Bongo Flava imeweza kuchangamka. Imeweza kuchangamka kivipi? Mtu mzima Jeshi Tembo ambaye pia ndo CEO wa record label ya KMW, mapema hii leo siku ya tarehe 10 Oktoba ameweza kutangaza rasmi kwamba ndo tarehe rasmi ambayo aliweza kurelease au aliweza kulaunch record label yake ya Konde Music Worldwide, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 mpaka this time around ni mwaka kati ya record label ambazo zimeweza kusustain kwenye game kwa zaidi ya miaka miwili. Unaweza kuona the ambavyo Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kutake over this time around kwenye game wa muziki wa Bongo Flava. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea that I told you before, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunirushia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As we all remember kwamba mtu mzima Jeshi Tembo aliondoka nchini toka Septemba 2 pamoja na Ibrahim na Mpunga, namzungumzia mtu mzima Ibra moja kati ya maitimeka wa ngoma ya Jipinde, lakini pia akaondoka na Mjerumani 255 moja kati ya mameneja yake, akaondoka na DJ7 Worldwide moja kati ya official DJ wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, lakini pia akaondoka na mtu mzima Jablant ambaye ni official photographer na journalist wa mtu mzima Jeshi. Kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi pia aliweza kuambatana na producer kutokea Norway ambaye wengi tunamfahamu kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Tanzania, namzungumzia mtu mzima Mr. Simon Official. Pia ni mmoja kati ambao aliweza kuambatana na mtu mzima Jeshi. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba Harmonize ndani ya timu yake yuko na wale watu ambao wanamrekodi kwa maana ya kampuni ya kushuti video, na hiyo ni documentary ya mtu mzima Harmonize ambayo meneja wake alisema inshallah inaweza ikaja ikatoka kipindi ambacho yataachia album yake ambayo inafahamika kama High School. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho tunakitegemea, tunategemea kwamba na maoni yako kwenye comment section utaweza kuyachapisha. Bila kusahau mtu mzima Jeshi, kipindi ambacho anaondoka nchini alituacha na ngoma yake ya Teacher ambayo inafahamika kama imetazamwa na watu zaidi ya milioni 5 katika mtandao wa YouTube ukiwa umemaliza mwezi mmoja. Likes zaidi ya 67,000 zimeweza kuhusika, dislike 4,400 zimeweza kudondoka kupitia katika ngoma hiyo, huku comments zaidi ya 9,600 zikiwa zimedropishwa kupitia katika ngoma hiyo ya Teacher mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, ambayo YouTube channel yake ina subscribers au wafuasi zaidi ya milioni 2,800,000 huku ikiwa inakaribia milioni 3. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wana take over this time around kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na anakiwakilisha vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mimi na sign out. Kama una maoni yako utayadropisha hapo chini kwa comment section, na ukisha comment tunakujibu muda huo huo. Bana, mimi sina mengi, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.